Msafi, habari yako?
Safi, mwananchi au mnyama?
Simba Sports Club, kiongozi wa tawi, makamu mwenyekiti tawi la Chui Temeke.
Hebu tupe maneno.
Maneno kama unavyoona, Simba maendeleo yetu, tumempiga Sfaxien, tumechukua point, tuna point 9, tunakwenda Bravo, tunakwenda kushinda, tunataka point 12 ziwe tayari imeshatupitisha. Sisi hatuna sisi kwa sababu sio waganga wa kienyeji, sisi wapiga ramli kama Yanga. Wana Yanga wote sasa hivi wamekuwa wapiga ramli sasa hivi. Wanapiga ramli tu kwamba ikiwa hivi, ikiwa hivi, ikiwa hivi, wanaongea kama ndoto za Alinacha. Wameshachanganyikiwa. Wameshachanganyikiwa. Huku walikokwenda sio kwao. Unajua, unaweza hujawahi kuona mtu anakwenda kuchimba dhahabu, mtu kachimba mwaka mzima hajapata. Mtu mwingine anakuja leo tunachimba anapata jiwe. Ni bahati tu, kapata bahati ya kwenda huku, sio kwake. Huku alikoingia sio kwake, huku kwa wakubwa. Tumempisha aende kule, na akifanya mchezo mwaka huu alivyo ni sawa sawa, anaoga lakini mjini haendi. Yanga mjini haendi.
Unampa nafasi ya mtani wako kwenda hatua ya
Mimi simpi nafasi aende, atakwendaje nafasi hiyo? Nafasi ile kule anakwenda US Moja na wale nani Hilali Abdumani ndio unakwenda na nafasi moja kwa moja, unaonekana kabisa unakwenda. Hana hata kama angekuwa na mechi ngapi, hana lolote, hana lolote. US Mwaja, unajua wanashindwa kujitambua. Pengine si ni uwezo wa akili. Mimi nafikiri watu wa Yanga wakapimwe kwanza. Unajua usije kuona watu tunavaa hivi nguo tunatusiri, lakini kwenye vichwa pengine kuna matatizo. Sawa sawa. Wanapiga hesabu, US Mwaja sio mjinga. US Mwaja anakwenda kucheza na Mazembe, hata muacha na anampiga goli nyingi tu, kwa sababu anajua kabisa akikosea pale kwamba El Hilali, kwa sababu tayari uhakika kwenda robo tayari anaweza kumwachia Yanga. Sio mjinga Mwarabu ujue kama wanavyofikiria wao. Mwarabu lazima ampige Mazembe goli nyingi tu. Unasikia? Yaani wao wanajidanganya, oh, Mazembe akienda kule akimfunga USM Alger, ana uwezo gani Mazembe kumfunga USM Alger? Mazembe ile pale, Mazembe mbovu kabisa. Mazembe imeoza kabisa ile. USM Alger anafungwa kwao. Mimi akifunga USM Alger mimi naacha kushabikia Simba.
Unasema kwamba Al Hilal pengine akamwachia Yanga. Unadhani kwamba Ibenge hataki ile faida ya kucheza mechi zake za mwisho nyumbani, lakini pia kupata faida kwenye zile pots kuweza kucheza na timu ambayo sio Giant?
Ibenge lazima atakuwa wa kwanza kwa sababu amebakia na watu wao wote wawili wabovu. Yanga mbovu, Mazembe mbovu. Lazima katika hawa pointi 4 akose. Katika hawa waliobaki nao pointi 4 akose.
Kwa hiyo kuna mmoja atatoa sare, mwingine atapoteza.
Pointi 4 akose ama akawafunga wote. Kwa sababu wote waliobaki ni wabovu. Mazembe mbovu, Yanga mbovu. Kakali ya kelele tu za mitaani ndizo zilizobakia nazo na kupiga piga ramli tu sasa hivi. Kwa sababu ukiwa na udogo wa timu kama alichoongea huyu hapa, unasikia anaongea vitu vya kitoto. Sawa sawa, anaongea vitu vya kitoto. Kwa sababu tukisema tupige hesabu kushiriki klabu bingwa, mimi naongoza kushiriki klabu bingwa kushinda yeye. Sasa asiingie mwaka huu akaanza kelele kelele za ajabu ajabu. Nimembeba mara mbili hapa. Nimembeba mara mbili. Pointi nyingi za nchi hii nimechukua Simba ndo tumezipata. Tumembeba hapa, anashindwa kupiga kelele. Yeye anapiga kelele. Angelikuwa ni yeye katubeba hivyo, singeta kelele mji mzima hapa. Leo anaenda kusema oh, shirikisho si kombe dogo, si nini. Unapomchukulia Mamelodi, unapomchukulia Raja Casablanca, hao wamecheza mfululizo shirikisho zaidi ya miaka 7, wamecheza mfululizo klabu bingwa zaidi ya miaka 7 na wanafika fainali. Kuna wakati timu yao inakuwa imechoka. Sawa sawa, timu inakuwa imechoka kama alivyochoka yeye baada ya kucheza mfululizo mara tatu kisha choka.
Hivi kati ya Mzize na Ahoua nani ameimbwa sana wiki hii?
We, usitaje chuma kile jamani. Msifananishe jembe na dhahabu. Tutakuwa tunachekesha. Dhahabu Ahoua, dhahabu Ahoua. Tusifananishe jembe na dhahabu. Ahoua pale alipo mawakala wako attention kwenda kucheza Ulaya wakati wote anaondoka kwenda kucheza Ulaya. Kwanza nchi anayotoka ni nchi ambayo imetoa wachezaji wakubwa, ni nchi ambayo inatambulika kisoka, ni nchi ina wachezaji wakubwa Ulaya. Sawa sawa, timu ya taifa ya Ivory Coast, wachezaji karibu wote wako Ulaya. Sawa, kwenye ile first yote wako Ulaya. Wewe leo jamaa, unajua wachezaji wengi wanacheza kule wako Ulaya. Kuuzika kwa Ahoua ni rahisi kushinda Mzize. Hata kiwango cha mpira, hata kiwango cha mpira. Sawa sawa, Ahoua yuko mbali zaidi kushinda Mzize. Lakini kama atajitahidi anaweza kaenda ajitahidi, lakini sio magoli ya kufunga ya babu haya ya kiza kiza. Huyo Mzize ajitahidi, lakini sio kutegemea magoli ya babu ya Mzize yamemfumba macho golikipa, unapiga hapa na kule kwa sokota goli eti aende Ulaya. Jamani, mbona tunachekesha?
Bwana ndugu yangu, shukrani sana.
Asante sana.